Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Mimi nisiseme maneno mengi kama anavyosema mkubwa wangu Fela pale, maneno mengi huleta fitna. Ila watu wasikilize leo kwenye Block 89 tutatangaza rasmi kuanzia leo mpaka Ijumaa tutatangaza rasmi msemo maalum wa Wasafi Festival mwaka 2019, na ningeomba sasa hivi nitangaze mikoa mitatu ya kwanza ambayo Wasafi Festival itaanza kwenda, ambapo tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ndio tunaanza rasmi na tamasha letu la kwanza, show yetu ya kwanza ambayo itafanyika pale Muleba. Kulikuwa kuna vuta ni kuvute sana, ianzie wapi nini mpaka kudondokea Muleba, basi kuna sababu. Na mimi mmoja wapo watu, mimi sija kufika kufanya show Muleba, na nasubiria kwa hamu sana, na niwaambie tu wakazi wa Muleba kwamba nakuja kwa kishindo. Mimi kama mimi, najua watu wangu wote wako vizuri, mimi napenda nijizungumze mimi kama mimi kwanza. Mimi nakuja kwa kishindo. Hiyo Muleba tarehe 12 ya mwezi wa 7 nimejipanga kweli kweli. Na watu wategemee burudani kubwa. Baada hapo tarehe 14 ya mwezi wa 7, yani tarehe 12 Muleba, tarehe 14 ya mwezi wa 7 tutadondoka pale mjini Tabora. Tabora tarehe 14 ya mwezi wa 7 Wasafi Festival iko hapo. Cha kufanya tu sasa hivi, andaa nguo zako, andaa viatu vyako. Kwa wanawake tunashauri msivae viatu virefu kwa sababu kanyaga kanyaga hutaweza kucheza, tuongee ukweli. Na sasa hivi kwenye kila mkoa tutaenda, tutakuwa tunakuja, tutawatangazia maduka ambayo specific nguo zetu za Wasafi Festival au za WCB Wasafi. Kila mkoa tutaenda, tutawatangazia kwenye duka gani kila mkoa nguo zetu maalum za WCB Wasafi zitakuwa zinapatikana. Kwa kabla kuja kwenye uwanja kwanza, unatakiwa uende kwenye duka na kula pamba yako kabisa kale ya WCB Wasafi. Kwa ziko tofauti tofauti za mabrand tofauti tofauti, Vanny Boy, Konde Boy, Platnumz, Simba, tofauti tofauti. WCB Wasafi, ili watu wakiingia uwanjani pale imechafuka WCB na wasanii ambao watakuwepo. Tarehe 20 ya mwezi wa 7 tutakuwa mjini Iringa. Iringa ina bahati sana na Wasafi Festival kwa sababu kila tukienda wanatupokea vizuri. Na tuwasisitize pia mikoa mingine ikianzia kutupokea vizuri tutakuwa tunarudi mara kwa mara. Iringa ni mkoa ambao kila tukienda pale watu wanajaa kweli kweli, na tunashukuru sana, na tarehe 20 ya mwezi wa 7 tuko hapo. Hii ndio mikoa ya kwanza mitatu ambayo nirudie tena, tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2019 tutakuwa Muleba. Tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 tutakuwa Tabora. Tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 tutakuwa tuko Iringa. So kila mtu ajipange na akae tayari kimkoa wa kiburudani. Mimi naitwa Platinum Diamond. Asanteni sana. Umesahau kidogo mkato. Ya. Hey, hii nzuri sana. Chengine kwanza niwashukuru sana. Unajua nilipotoa brand yangu ya perfume, Mwenyezi Mungu alibariki. Kama sijui miezi kadhaa tu mzigo wote ukaisha. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya lakini nilikuwa kama najaribu. Unajua biashara hizi lazima usitaki kuingia kichwa kichwa, unaweza ukalaza uso. Nikajaribu, je, watu watanunua au tutasifiana tu mitandaoni afu wasinunue. Mwenyezi Mungu akabariki kweli, watu wakasupport sana wakanunua, na nawashukuru sana. Mzigo ukakatika ukaisha. Lakini kupitia mzigo tukajifunza vitu vingi. Watu wengine walikuwa wanataka zije za kike peke yake, wengine za kiume peke yake. Kwa hiyo katika Wasafi Festival kila mkoa tutakaoenda, perfume za Chibu Perfume zitakuwa zinapatikana pia. Kila mkoa tutakaoenda, perfume za Chibu Perfume zitakuwa zinapatikana, mzigo mpya ulioingia.
Shukuru, lakini hata chombeze tu kidogo ya tarehe 7 mwezi wa 7.
Chombeza. Asante.
Festival inaanza tarehe 12 mwezi wa 7 Muleba, lakini tarehe 7 ya mwezi wa 7 hapa mjini Dar es Salaam nitakuwa nafanya balaa kidogo. Nitakuwa nafanya balaa na kidogo, na siwezi kusema everything, lakini wakifuatilia mitandao, wakifuatilia media hizo wanazozitazama zote, watajua nini kinaendelea.
Kidogo.
Ila tarehe 7 ya mwezi wa 7 hapa mjini Dar es Salaam nafanya balaa zito kidogo. Cha muhimu tu,
Ni sikukuu ya wakulima hiyo. Kwa nini usingefanya Kigoma, unafanya mjini?
sio sikukuu ya wakulima, hiyo sikukuu ya wafanyabiashara.
Wafanyabiashara.
Kwa hiyo cha muhimu, andaa vazi lako zuri. Nazungumzia vitu kama suti. Suti, watu waandae wawe na suti zao, mavazi fulani hivi ambayo ushaelewa. Mitaa pale karibu na Mwenge, yani nimekuacha katikati lakini ushanielewa pale karibu na Mwenge pale kuna sehemu pale kuna tukio tunalipiga pale. Alafu kwa bahati mbaya zitauzwa meza 10 tu. Meza 10 tu ndio zitazouzwa.
Kabla hujaendelea, waandishi siwezi kuwaacha patupu kwa kurekodi bila kukuuliza maswali.
Sawa, sawa, kidogo namalizia tu hapo kidogo. Zitauzwa meza 10 tu. Na katika hizo meza 10, meza 5 zitauzwa milioni 5 5, meza 5 zitauzwa milioni 2 2. Sasa wewe jiulize tukio gani hilo? Asante.
Naomba usiondoke hapo. Tuko live. Tusisahau tunapouliza maswali tuulize maswali ambayo yatajenga taifa. Na naam. Nitaruhusu maswali mangapi mheshimiwa?